Ruto ya kufanikisha nafasi ya ajira kwa vijana ughaibuni, haswa kwa vijana wa kanisa la Jesus Winners eneo la Roysambu Jumapili. Wizara ya Leba imetangaza kuwa itaendesha shughuli za kuajiri katika kanisa hilo Jumatano na Alhamisi wiki hii. Shughuli ya kuajiri watu inajiri kuwa ama huku kukiwa na vitisho vya baadhi ya vijana mtandaoni kutaka kulivamia kanisa hilo linaloongozwa na Askofu Edward Mwai baada ya Rais William Ruto kutoa shilingi milioni 20 na kuahidi kutoa shilingi milioni 100 zaidi. Mike Kagongo amelizamia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Saa chache tu baada ya kiongozi wa taifa kuahidi kutoa nafasi za ajira kwa vijana wa kanisa la Jesus Winner Ministry Roysambu kupitia mpango wa kazi ughaibuni, Waziri wa Leba Alfred Mutua amezindua juhudi mpya za kuajiri vijana hao.
Na ndio tuko na mipango karibu mara nne kama serikali ya kusaidia kupatikane nafasi za ajira kwa vijana wa Kenya. Nashukuru askofu na kanisa hii kwa sababu mumechukua moja kati ya hizo.
Katika barua iliyoandikwa hii leo na Waziri wa Leba Alfred Mutua, amesema kutakuwa na zoezi la kuajiri watu katika kanisa la Jesus Winner Ministry Roysambu katika kaunti ya Nairobi siku ya Jumatano Machi tarehe 5 na Machi tarehe 6 mwaka huu kutoka saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni. Wauguzi walio na digrii ni mojawapo ya nafasi zitakazotolewa. Wakenya hao wataajiriwa kwa nyadhifa nchini Australia, Dubai, Qatar, Saudi Arabia na Ujerumani. Wengine ni madereva ambao wana leseni ya kuendesha magari. Wamiliki wa leseni ya XGCC wanahimizwa kujisajili, sawa na wasafirishaji mizigo nchini UAE. Mutua amesema wale waliofanikiwa kuajiriwa watapokea pasipoti ndani ya siku moja au mbili. Usaidizi wa kifedha pia utatolewa kwa wale ambao hawawezi kumudu ada za mchakato huo mzima, visa, ripoti za matibabu na tiketi. Mutua amesisitiza kuwa mpango huo uliambatana na dhamira ya serikali ya kutoa ajira ya maana kwa Wakenya, huku ikihakikisha masharti ya kazi ya haki. Kuajiriwa kwa vijana hawa kunafuatia vitisho kutoka kwa kundi la vijana kwenye mtandao kutaka kulitoa kanisa hilo kufuatia mchango wa Rais William Ruto wa shilingi milioni 20 na ahadi yake ya shilingi milioni 100. Vijana hao wamemkashifu Ruto kwa kuweka kipaumbele masuala yasiyo muhimu nchini na kuapa kuandamana dhidi ya ukarimu wa rais kwa kuvamia makao makuu ya kanisa hilo eneo la Roysambu Jumapili. Hata hivyo, askofu huyo akiwajibu vijana hao mtandaoni amewakaribisha kwa ibada ya kanisa Jumapili hiyo, akiwataka kuabudu pamoja. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.